Tuambia. Alafu sasa ukaja ukasema Muhammad hajui kusoma, si ndio uliongea hivyo? Ukaja ukasoma, si ndio? Ulikuja ukasoma ukasema Muhammad hajui kusoma, sijui nini na nini. Wewe ndio ulikuja ukaongea, ulisoma 7:157, si ndio?
Mm.
7:157 ukasema nabii ummi. Sasa wewe hujui kama huo ni muujiza?
Mm.
Huo ni muujiza tosha. Kwani Yesu alikuwa anajua kusoma? Yesu alienda shule gani English medium au kwa sababu Yesu alikuwa anaongea Kiaramaiki. Kiaramaiki shule gani ya Kiaramaiki? Ya Aramaic medium gani ambayo Yesu alienda?
Mm.
Yesu mwenyewe alikuwa hajui kusoma, ndugu yangu. Kama hiyo ndio kigezo cha wewe kumkataa Muhammad, basi mkatae na Yesu. Alikuwa hajui kusoma. Soma hapo 7:14 Yohana. Biblia hii hapo 7:14 Yohana. Alafu tuambie Yesu alikuwa hajui 7:14. Tena tunauliza wale ambao walikuwa na Yesu kuanzia utoto. Kuanzia utoto 7:14 Yohana. Inasemaje?
7:14 kitabu cha Yohana.
Inasemaje? 7:14 Yohana. Yaani huu ni ushahidi kwa Mwenyezi kwamba haya maneno sio ya mtume, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu mtume alikuwa ni kweli. Hivi unafikiri wanasayansi wangapi sasa hivi wanasilimu baada ya kujua kwamba yale ambayo mtume ameongea alikuwa anaongea, kumbe alikuwa hana ujuzi wa kusoma na kuandika? Katika kipindi hicho karne ya 7 vitu vya kisayansi ndio vinaenda kugundulika sasa hizi.
Utatupa hizo statistic hapo tuambie ni wangapi.
Haina shida. Soma hapo 7:14 Yohana.
7:14 inasema kwamba ndio kwamba 7:14
Inasemaje? 7:14 Yohana.
inasema hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwenda kuingia hekaluni akafundisha.
Ikawa katikati ya sikukuu alikwea akafundisha.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambapo hakusoma?
Wakasemaje? Ambayo Yesu hakusoma. Sasa kama hiyo ndio hoja kwamba Muhammad hajasoma, huyu mwenyewe hajasoma. Ndio tena hivyo ndio zinaitwa similarities. Mungu ame similarities. Yesu hajui, Muhammad hajui, wote mitume wa Mwenyezi Mungu. Kuna hoja hapo? Anakuja kwa shida gani sasa huyu?
Hapo amelala.
Hapo nimekunyoa. Unajua bwana kunyoa unasema tu ukweli. Bwana hapo umeni unasema tu ukweli. Hoja yako ya mwisho ili nimalize na hizo hoja, maana kwa hamna cha maana unachokuja ukiongea.
Amejenga hoja katika Yohana 7:14 hadi 15 ambayo inaonyesha kuwa Mayahudi walimshangaa Yesu kwa elimu ambaye alikuwa hajasoma. Lakini muktadha wa andiko hili ni kuonesha kuwa sio elimu ya dunia ambayo sisi tunaiongelea hapa, ambayo ni kujua na kusoma na kuandika, lakini ni elimu ya dini ambayo Yesu hakujifunza mahali popote kama Wayahudi walivyofanya. Ndio inasema hata ilipokuwa sikukuu, Yesu alipanda hekaluni kufundisha. Wayahudi wakastaajabu wakasema, amepataje kujua elimu ambaye hakusoma? Kwa elimu inaongelewa hapa si elimu ya dunia, bali ni elimu ambayo ni elimu ya kiungu. Hasa wanashangaa mtu huyu amepataje kujua elimu ambayo hajaisoma? Na kama kawaida ya kuwa elimu ya dini yote lazima uisomee. Kwa hoja hii haithibitishi kuwa Yesu alikuwa hajui kusoma wala kuandika kama alivyokuwa Dr. Muhammad. Tukiona kuwa Yesu mwenyewe alijua kusoma. Ukisoma katika kitabu cha Luka 4:16 na 17, unaona kuwa Yesu alipoingia hekaluni alipatiwa kitabu au chuo cha Nabii Isaya na akasoma. Kwa hiyo inathibitisha kuwa Yesu alikuwa na elimu ya duniani ambayo ni ya kusoma na kuandika, ambayo Dr. Muhammad alikuwa hana. Ukisoma Mathayo 4:7 inaonyesha kuwa Yesu alimwambia Shetani, imeandikwa, kwa sababu mwenyewe alisoma. Kwa tunaona kuwa Yesu mwenyewe aliandika. Kitabu cha Yohana 8:8, Yesu aliandika kwa kidole chake. Na hivyo hii inathibitisha kuwa Yesu alijua kusoma na kuandika, si kama ambavyo Dr. Muhammad aliyezaliwa katika familia ya makafiri ya Abdul Muttalib ambaye alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Hivyo ndugu yangu, kiufupi tu, usipotoshwe na watu wasiokuwa na elimu ya maandiko, wala usifate vile ambavyo wanavisema bila kuzingatia muktadha wa andiko. Kwa kifupi tu, Nimethibitisha kuwa Yesu alijua kusoma na kuandika. Na Mungu awabariki.